Tanga Television, the City Station.
Yetu hii kwa sababu tunaelekea siku ya mwanamke duniani, kwa sababu hata mwanamke hajaanza kuwa mwanamke lazima kwanza apitie katika utoto. Kwa hiyo tunapitia sisi kutoa elimu hii kwenye mashule kwa wanafunzi, kwa sababu kuna wanafunzi wa kike, wanafunzi wa kiume, kwa sababu matendo mengi ya ukatili wa kijinsia yanalenga watoto na akina mama. Kwa hiyo tumeona sasa tukifika kwenye shule kama hivi tunatoa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia na kuadhimisha siku yenyewe ambayo ni siku ya mwanamke duniani. Kwa leo tupo shule ya Kiomoni ambao tuko hapa kwa sababu wanafunzi wanaonekana hapo, tunatoa elimu hii kwa ajili ya masuala ya kisheria juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Maana yake ukatili wa kijinsia ni tatizo kubwa sana katika mkoa wetu wa Tanga. Kama unavyoambiwa katika takwimu ya polisi inatoka kwamba Tanga ndio mkoa wa kwanza ambao unaongoza katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Ambapo katika masuala ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na masuala ya kubakwa, mimba za utotoni, lakini pia na matendo mengine ya ngono. Umeona? Kwa hiyo kwamba tumefikia hatua hiyo kwamba tumeonekana haya matendo ni mengi, ama tumekuwa kwa nafasi ya kwanza kwamba tumeongoza katika mkoa wa Tanga. Kwa sababu mambo watoto wengi wanajua, kwa sababu sasa hivi mambo ni utandawazi umekuwa umeenea sana. Kwa hiyo watoto wengi tunashauri kwamba wazazi waweze kuwabana watoto kutumia masuala ya simu, kuangalia picha ambazo zingine sio nzuri. Ndio maana watoto wengi unakuta wanafahamu matendo mengi ambayo saa nyingine hata umri wao hawajui, lakini inawezekana anafahamu lakini kaa atende, lakini inawezekana pia anafahamu na kutenda pia kabisa. Kwa hiyo hili pia nalo ni tatizo. Kwa hiyo tunaona kwa elimu itoke kwamba wazazi nao watoto nao waachane na masuala yao. Kama unajua kusoma ni swala la kusoma.
Katika kata yetu ya Kiomoni tunakabiliana na changamoto sana za ukatili wa kijinsia, ikiwemo ndoa za utotoni, ikiwemo wanafunzi kupata mimba. Hiyo ni changamoto mojawapo, lakini tutakabiliana nayo kwa kadri inavyowezekana. Tatizo linakuja pale ambapo mtu anaona ni haki yake mwanaye kuolewa akiwa mdogo, lakini kiuhalisia sio sahihi. Hivyo kazi tunayofanya sisi ni kuelimisha jamii yetu hapa Kiomoni, hasa vijiji vilivyo pembezoni mwa kata. Unakuta mtu anaona kabisa kitendo kama hicho cha binti ameshafikisha miaka 14, 16, basi akiona amepevuka anaona ni halali yake, na kwamba kitendo cha kumkataza mpaka afike miaka 18 anaona ni kama mnambana tu. Lakini tunashukuru kadiri tunavyotoa elimu kwa jamii wanaanza kuelewa, na wengi wao wanaelewa kwa sababu wanajua mpaka sasa hivi kwamba kitendo cha kufanya hivyo sio haki na wala sio sheria, ni ukiukaji, ni unyanyasaji wa kijinsia na adhabu yake huwa ni kubwa, naenda kifungo mpaka cha miaka 30. Kwa hivyo tunashukuru, tunashirikiana na jeshi la polisi, tunashirikiana na dawati la jinsia la polisi kule na wadau wengine wakiwemo NGO binafsi kupambana na tatizo hili, na mpaka sasa hivi mwelekeo kwa kweli unaenda vizuri sana.
Wazazi wengi sio marafiki na watoto wao kutokana na majukumu yanayowakabili. Mwingine hana muda kabisa hata ya kuonana na mtoto. Mtoto utakuta anaishi na house girl au house boy. Unakuta kwamba asubuhi mama akitoka kamwachia house girl, watoto hao utafanyia, utawapeleka shule. Akirudi haangalii, je, hao watoto wameenda shule, madaftari yao yameangaliwa, au mtoto amemwogesha, ameangalia, je, mtoto huyu hajafanyiwa kitu chochote. Matokeo yake anakuja kushtuka, mtoto amekwisha haribika. Au hata yule house girl au house boy, wale wale wanakuwa wakati mwingine ndio wakatili wanaowasababishia hao watoto wadogo kuanza kuwajengea katika makuzi mabaya. Mimi ninachowaambia wazazi ni kutenga muda, kwamba ndio tuna majukumu ya kutafuta, lakini tutenge muda angalau wa siku ya jioni. Ukirudi, hata kama umechoka, kaa na mwanao, mkague, ongea naye kiurafiki, pengine ana kitendo kibaya anachotendewa atakueleza. Lakini tukisema kwamba tunashikana na hali ngumu, hali ngumu, kizazi cha kwetu cha sasa hivi cha watoto kitaharibika, na baadaye tutakuwa hatuna taifa lenye watu walio kamilifu.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.